Ilikuwa ni majira yapatayo saa 8 za usiku. Juma alikuwa anajisomea barazani. Mara ghafla alisikia pembezoni sauti zikinong'ona, hasijue zikitokea wapi.
Inatakiwa umtafute. Tunakata sehemu zake zote za siri, kisha tunaziunga, tunazila hapa hapa.
Ilikuwa ni siku mbaya kwa Juma, kwani aliogopa sana baada ya kusikia sauti zile walizokuwa wakipiga watu wasiowajua, wakisema ni nani wamtafute ili wakate sehemu zake zote za siri, kisha waziunge na kuzila wakati huo huo. Juma aliogopa sana, aliogopa sana. Moyo wake ulidunda mithili ya ngoma iliyopigwa na Wamatumbi wakicheza katika sherehe za kuungama. Hakika ingekuwa ni mimi na wewe hapa, nahisi mimi ningepelekwa Muhimbili nikapata stroke. Ilibidi Juma akimbie haraka, akaenda kufungua chumba cha mama yake, huku jasho jembamba likimtoka mithili ya mtu aliyekaa kwenye jua. Akamfuata mama na kumwambia,
Mama, nimesikia sauti za watu wanasema kuwa kuna mtu anamtafuta wamkate sehemu za siri, alafu wazile eti zile sehemu za siri. Sijui sauti inatokea wapi, naogopa, naogopa mama.
Mama yake alistajabu maneno mazito aliyosema mtoto ule wakati ule wa usiku, naye hofu ikamtanda masikioni mwake, mwili mzima akawa kama mtu aliyepigwa na baridi, asijue afanye nini wala aende wapi. Ilikuwa ni kizaizai usiku ule. Mama alitamani aruke ama afungue ardhi aweze kujifikia. Aliogopa sana. Akamwambia mwanaye, sasa Juma, sikia, naomba unichukulie simu ili nimpigie baba yako, nimpe taarifa hizi zinazoogopesha. Kwani sauti hizo umezisikia saa ngapi mwanangu? Mbona na mimi nahisi kuogopa. Tunarudi katika kijiji cha mzee Semanongo, mwenyekiti wa kata ya Muhiro iliyopo katika bandari ndogo ya Ufipa mkoa wa Rukwa, mahali ambapo panasifika kwa uchawi. Mzee yule wa kijiji alikuwa ni mchawi namba moja aliyeroga bila kuogopa. Yaani yeye kukubadilisha kuku na kukupika kwake ilikuwa si shida. Alikuwa na uwezo wa kichawi, kijiji chote kilimwogopa.
Yaani humu katika hichi kijiji hakuna anayenipa uchawi. Mimi ni mchawi namba moja katika hichi kijiji cha Manongwa.
Najivunia kuwa mchawi namba moja. Wanakijiji walifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha wanautoa utawala wa mzee Semanongo, lakini ilikuwa ni swala gumu, kwani mzee yule alikuwa hana utani kabisa katika swala la kuroga. Yaani yeye kukubadilisha kuwa kuku na kukatakata kukupika kutumie kama msosi kwake ilikuwa si tabu. Yaani ni swala tu, ni swala la muda kama Waswahili wanavyosema. Mzee Semanongo kwa kawaida yake alikuwa na ratiba za kuweza kuroga. Yeye alikuwa anaroga siku ya Jumatatu mpaka Alhamis, lakini siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku yake ya kupumzika, kwani alisema siku ya Ijumaa ni siku ya watakatifu, yaani Waislamu kwenda msikitini. Hakika siku hiyo aliiheshimu kama alivyokuwa anaheshimu ndevu zake nyeupe kama bichi la Pacome. Kikawaida mzee Semanongo alikuwa na vikao vitatu katika kila wiki ambavyo viliwakutanisha maelfu na maelfu ya wachawi kutoka sehemu zote duniani, kwa sababu mzee yule alikuwa ni kasisi, alikuwa ni kiongozi mkuu wa wachawi. Tumefikia tamati ya stori yetu ya mzee mchawi balaa sehemu ya kwanza. Msimuliaji wako Vaft Official na ukaribisha kusikiliza sehemu ya pili ya mzee mchawi balaa inayomzungumzia mchawi Semanongo, mwenyekiti wa kijiji ambaye ni mchawi wa kutupwa. Karibu kuifuatilia stori hii.